Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekutana kwa mara nyingine tukiwa na furaha na kuona kila ambacho kinaendelea, na uzuri ni kwamba sasa hivi dirisha la usajili ndilo ambalo limechangamka. Kila kona ni dirisha la usajili kwa namna ambavyo timu zinafanya usajili. So ilianza kama ikiwa chini sana Simba kwenye taarifa zake za usajili, taarifa zile za Mo Dewji hatoi fedha, mara sijui Mangungu upande wake una namna gani, lakini hatimaye kwa yale ambayo yanaendelea hivi sasa, bila shaka tunafikiria ligi ya msimu ujao itakuwa na utamu zaidi, pengine vile ambavyo tulikuwa tunadhani Simba atakuwa dhaifu, kwa sababu wachezaji ambao wanasajiliwa ndani ya klabu ya Simba ni wachezaji ambao hawahitaji kusimuliwa kwamba ni wachezaji bora, ni wachezaji ambao tumewaona kwa macho. Goli 13 kwenye mechi 13, ni mchezaji wa aina gani huyo? Kwa maana yake ni mchezaji bora pengine kuliko washambuliaji waliokuwepo kwenye vilabu vyote vya ligi kuu kwa msimu uliopita.
Tuangalie taarifa ya Jonathan Sowah. Imekuwa ya ghafla sana, pengine watu kwa namna ambavyo kuto kuzania kama itakuwa hivyo, kwa sababu uhusiano wa Singida Black Stars na Young Africans wengi walizania ya kwamba Sowah ni rahisi kucheza Young Africans kuliko Simba.
Kwenye hili wala halina kificho, ni kwamba ilikuwa ni rahisi sana Jonathan Sowah kwenda Young Africans kwa sababu alikiri mwenyewe hapa Tanzania na malaika wake ambaye anamuona kwa macho. Unajua si binadamu, kila binadamu ana malaika wake, lakini kumuona kwa macho ni ngumu kidogo, ni mpaka sisi wenye jicho la rohoni ndio tunaweza tukamuona huyo malaika. Sasa Jonathan Sowah, yeye malaika wake mwenzetu anamgusa kabisa, wanasalimiana, wana shake hand kwa maana ya Engineer Hersi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kumuona Jonathan Sowah anaenda Simba, lakini mtego ambao wameutumia Simba na kwenda kumsajili, huu ni umafia wa hali ya juu.
Tunaweza tukatumia kauli ya kwamba
Hii Yanga kadanganywa toto. Yaani ni kama alipigwa chenga ya mwili akajaa kwenye reli, watu wameondoka naye, kwa sababu waandishi, watangazaji na wachambuzi tulikuwa tunamuimba kwamba ni ngumu, na kweli ilikuwa inachukuliwa kama ni ngumu. Ubaya ni kwamba Young Africans wenyewe wameenda kusajili wachezaji ambao pia ni bora, sio kwamba tunawabeza, ni bora, lakini target yao ilikuwa ni Jonathan Sowah. Wanapenda kushindana na Simba. Angalia nafasi kubwa wachezaji ambao wa Young Africans wamesajili, asilimia kubwa kama sio Simba kuanza kuwatafuta, basi Simba ndio ambao wamewapa platform wale wachezaji. Angalia asilimia kubwa ya hao wachezaji ni either Simba alianza kumapproach ndio akafuata Young Africa. Kwa hiyo hata kwa Jonathan Sowah ni Yanga ndiye alikuwa na nafasi kubwa na ndiye alianza kumapproach aende Young Africa. Lakini kuona kama ni ngumu kwenda Simba, wao wakambeza wakaenda kuchukua wachezaji wengine. So imekuja ni biashara nzuri kwa Simba kumchukua Jonathan Sowah, na ninaamini ataenda kuwasaidia kwa namna ambavyo usajili wanafanya.
Farasi tuweza kusema mwarobaini umepatikana wa namba 9 pale Simba Sport Club.
Of course kwa washambuliaji waliokuwepo Simba msimu uliopita hakuna hata mmoja mwenye quality ya Jonathan Sowah, ndio maana hata wao Simba wamekubali hivi sasa kufanya biashara ya kumwacha Leonel Christian Ateba. Kuna dili mezani mbili, naamini moja wanaenda kuitiki, ndio maana wamekamilisha usajili wa Jonathan Sowah. Kwa maana yake wamekubali kama hakukuwa na namna yoyote nzuri kati yao. Nadhani sana sana Ateba anaenda USM Alger. Ndo dili ambayo imekuwa nzuri kwa Simba kuikubali. Kwa maana yake kama Ateba anaondoka, tafsiri yake Simba hawakuridhishwa na performance ya Ateba. Maana yake wanahitaji mchezaji mwenye quality zaidi ya Ateba. Kwa hiyo Jonathan Sowah hakika ni tiba ambayo Simba walikuwa wanahitaji toka msimu uliopita, na anaweza kuwasaidia zaidi ya zaidi kama tu nidhamu ambayo tumeanza kumuonesha kidole ataamua kuipunguza au ataishi kwenye mazingira mazuri. Hakuna Mtanzania ambaye atabeza uwezo wa Bernard Morrison kwenye kucheza mpira. Lakini inapokuja swala la nidhamu ndilo ambalo hata viongozi wengi wa vilabu wanambeza. Mwisho wa siku kaenda kucheza Ken Gold, yeye mwenyewe mkubwa kuliko Ken Gold na hakuna alichokifanya, sio? Kwa hiyo nidhamu kama ataamua kujirekebisha Jonathan Sowah, na tunajua Wagana tabia zao, so anaweza kuisaidia Simba. Ni dili nzuri ambayo Yanga wanatakiwa wajute kumkosa Jonathan Sowah, kwa sababu hata wachezaji wanaowachukua hawajafanya makubwa kama ambayo ameyafanya Jonathan Sowah kwa msimu uliopita.
Anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba Sport Club Jonathan Sowah.
Sio tu cha Simba, hata cha Yanga, cha Azam, Jonathan Sowah anaanza, hata wasajili wachezaji wa aina gani, kwa sababu ni ngumu sana kumkataa Jonathan Sowah kwenye mpira wetu wa Tanzania kwa kile ambacho amekionesha. Ni moja kwa moja anaenda kuanza na Mukwala, nadhani atakuwa ni mtu ambaye anamsaidia kama sio Valentine Mashaka.
Taarifa ya Fadlu Davids awali ni kwamba Simba inahitaji namba 10 nyingine ambayo itasaidiana na Jean Charles Ahoua. Namba 10 hiyo alizungumza pia iwe ni ya Kitanzania. Taarifa kwa Simba kuhusu Faisal Salum zimefikia wapi, farasi wa vita?
Manake kaondoka Shabalala, kaondoka msaidizi wake Fabrice Ngoma, anaondoka Chemaloni ambaye alikuwa ni nahodha namba 3, Shomari Kapombe na unahodha kama wameshindwana hivi.
Mara kadha anapewa kitambaa alafu kinamtoka mwenyewe, anamtoa tena. Kwa hiyo sidhani kama Shomari Kapombe anaweza akarudishiwa kitambaa. Sasa wanafikiria ni nani ambaye anastahili kwenda kuwa nahodha wa Simba kwa timu ijayo. Ukiangalia kwenye squad ya Simba first 11 yao, ukiwatoa wale ambao wameondoka, hakuna mchezaji mwingine mwenye quality ya kuwa nahodha wa Simba. Huwezi kuniambia Jean Charles Ahoua akawa nahodha wa Simba. Hawezi. Huwezi ukaniambia kwa sababu fullback wa kushoto pia ndo kwanza anatafuta. Huwezi kuniambia Kamara Pinpin au nahodha. Huwezi kuniambia kidogo labda Utanzania unaweza ukambeba Hamza, lakini asilimia kubwa Faisal anatua Simba, kwa nini asiwe nahodha?
Kwa hiyo mpaka hivi sasa ni confirmed kwamba Faisal atacheza Simba msimu ujao, kwa taarifa ambazo zipo kwako Farasi.
Itakuwa ni swali jingine hilo. Msimu uliopita Simba walinisaliti kwenye ubingwa. Nilisema Simba anaenda kuwa bingwa msimu huu baada tu ya usajili kumalizika, kabla hata mechi ya kwanza kuchezwa. Na of course waandishi tumefahamu ama tumeona na wadau wa mpira tunajua Simba kakosaje ubingwa, sio? Kwa hiyo sijuti kuwaamini tena. Siwaamini kwenye ubingwa msimu ujao Simba Sports, ila nawaamini Faisal anaenda kucheza kwao msimu ujao.
Msimu ujao Farasi Faisal.
Faisal anaenda kucheza Simba. Asipocheza Simba basi itakuwa ni usaliti wa pili, Simba ananisaliti ndani ya miaka miwili back to back. Lakini naamini Faisal deal ishakamilika.
Tuangalie, tunamalizia na Simba, tuamulike Young Africans. Mrisi wa Zimbwe Junior Shabalala, yapo majina mengi ambayo yanahusishwa, lakini hasa zaidi limekuwa ni jina la mchezaji kutokea Al Hilal Omdurman ya Sudani. Huyu ni mchezaji wa aina gani ama ni mlisi sahihi wa Zimbwe Junior pale wekundu wa Msimbazi Simba?
Yeah, of course Simba anakaribia kukamilisha dili la beki wa kushoto wa Al Hilal Omdurman na kumsaini kuwa mchezaji wao rasmi, na hilo linakuwa ni chaguo la kwanza la Simba kwenye upande wa kushoto. Wakati huo huo wanaendelea kumtafuta wanamtafuta beki wa kushoto mwingine ambaye atasaidiana naye. Taarifa nilizonazo ni wanafanya approaching ya wachezaji wawili wote wa kigeni ambao wanacheza mbavu ya kushoto, licha ya kwamba pia kuna mchezaji jina lake nimetajiwa mzawa anacheza mbavu ya kushoto, sio muda sahihi. Acha tuone kama dili itakamilika, lakini anaweza akaongezeka. Kwa Simba anaweza kuwa na wachezaji hadi watatu ambao wanacheza nafasi ya kushoto kwa maana ya beki wa kushoto. Kwa kumzungumzia fullback wa Al Hilal Omdurman, ni mmoja ya mabeki bora sana kwenye ligi yetu. Msimu uliopita tumeona uwezo wa beki Somebody Imoro, beki wa kushoto wa Singida Black Stars. Ni beki ambaye alikuwa anacheza pale Al Hilal Omdurman, lakini alikaa bench kwa sababu ya beki huyu ambaye anatua Simba. Maanake ni mchezaji mwenye quality ya hali ya juu, lakini anaenda Simba kwa sababu sio kwamba Al Hilal wamekosa fedha. Wachezaji wengi, niliweke sawa hili, wachezaji wengi wa Al Hilal wanaondoka kwa sababu mamlaka ya mpira wa Afrika sambamba na serikali ya Sudan wameridhiana ligi irudi, mpira urudi Sudani, na wachezaji kutoka mataifa tofauti na Sudan hawajapendezewa na hiyo taarifa, maana yake bado wanaamini amani haipo. Kwa hiyo wanatafuta nafasi ya kuondoka kwenda kutafuta kwenye mataifa mengine. Ndio maana imekuwa rahisi wachezaji wengi wa Al Hilal kuondoka kwenda vilabu vingine. Azam wamechukua kama wawili hivi. Simba wanaenda kupiga na kwenyewe kule kule. Kwa hiyo wanaenda kuwachukua sio kwa sababu Al Hilal wamekosa hela ya kuwazuia, ila kwa sababu ya mtikisiko ambao wanauona wachezaji, ndio maana wanaondoka. Kwa hiyo ni wachezaji quality wanaondoka muda sahihi, ambako ni kama vita ya kunguru na panzi. Nani ananufaika sijui kunguru na nani na nini ile sentence.
Vita vya Panzi furaha kwa kunguru.
Vita vya panzi furaha kwa kunguru. Kwa hiyo ni vita fulani vya Al Hilal na namna ambavyo mambo yanaenda ndio wanafurahia Azam, Simba kusajili wachezaji wa Al Hilal.
Ni mbadala.
Ni mbadala sahihi hadi unapitiliza. Zimbwe alikuwa hana cha ziada ndani ya Simba. Yaani Simba asingepata makubwa yoyote kwa Zimbwe huyu ambaye tunamuona, hata angekaa miaka 100 ijayo. Kwa miaka 11 aliyotumika ndani ya klabu ya Simba inatosha kumtangaza ni beki bora Tanzania ambaye amewahi kutokea kwenye mbavu ya kushoto, bado ipo kwenye peak ya hali ya juu, lakini asingepata makubwa zaidi kwa sababu kila anayeletewa kumchallenge hawezi kumtoa. Kwa maana yake angeendelea kubweteka. Anaenda Yanga Afrika ambako ni sehemu sahihi, ana nafasi ya kucheza na maisha mapya, atataka kuonesha hali ya juu zaidi. Kwa hiyo ni faida kwake kuondoka na faida kwa Yanga kumpata, lakini Simba vile vile ni faida kwao kumwacha.
Farasi tuweze kusema Mwalimu Fadlu kusogezwa kwenye kusogezwa kuwa sehemu ya usajili inamsaidia kwa asilimia kubwa kuelekea msimu unaokuja kuwa miongoni mwa kamati ya usajili. Marco Mwalimu Fadlu.
Binafsi mimi sijafurahishwa na huo taratibu. Sijafurahishwa kwa sababu tunajua maisha ya Kiafrika. Unajua Fadlu Davids licha ya rangi yake nzuri inang'aa, lakini mwisho wa siku ni Mwafrika yule. Mwafrika ana nature ya kupenda fedha za haraka haraka zinazotokea. Huenda pia na kalba ya udalali. What if ni dalali? Maana yake atatuletea kina Sapong kwenye ligi yetu wakati ambako Simba wanawahitaji kina Mabululu.
Umeelewa vitu ambavyo vinaweza vikatokea. Siamini kama anaweza kuwa dalali, lakini na yeye ni binadamu, anaweza akawa dalali.
Ana Uafrika.
Ana uafrika ndani yake, maana yake watu wanategemea wachezaji wenye hadhi ya kina Mabululu ndo waje wacheze Simba. Sasa leo tena aje alete watu kina Yikpe, tutamcheka sana. Kwa hiyo sifurahishwi na hiyo hatua. Nafikiri Simba wamekurupuka sana kwenye maamuzi yao kwenye usajili msimu huu. Sibezi aina ya wachezaji wanaosajiliwa na beza aina ya majukumu walivyoyagawanya. Msimu uliopita aliyekuwa kinara kwenye usajili ni mzee wetu Magori. Mzee huyu alipambana kuwaleta kina Mavambo, kina Ahoua, kutembea huku na kule, kina Mpanzu tukawapata. Eti ghafla ndani ya msimu mmoja tu kabadilishiwa majukumu, karudi kwenye ujumbe wa kawaida na kile kijiti kakabidhiwa mtu mwingine. Maana yake tunajiuliza, je, Magori amefeli kuwaleta wale wachezaji, ni wabovu kiasi hicho? Kila mmoja ana majibu yake. Wamemleta mtu ambaye kupewa yale majukumu, aliwahi kupewa yale majukumu nyuma na akaleta wachezaji ambao sio bora angalau angalau waloletwa na Magori. Sasa wao wenyewe wanacheza sarakasi. Hatujui nini kitatokea, lakini kwa aina ya wachezaji wanaowasajili sasa hivi, eko si wabezi hata kidogo.
Farasi, unasema kwamba hujaridhishwa na namna ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba wamefanya msimu huu wa kumpa majukumu mwalimu kuamua ni wachezaji gani anawataka ndani ya kikosi. Kwa miaka mingi sana wadau wa mpira nchini, hasa wachambuzi wa soka, tumekuwa tukipiga kelele kwamba tuwaache walimu wafanye maamuzi, ili inapotokea kwamba timu imeshindwa kufanya vizuri tumhukumu mwalimu kwa kile ambacho amekifanya. Inakuwaje binafsi unasema kwamba hujafurahishwa na Simba Sports Club kumpa Fadlu Davids nafasi ya kuamua ni wachezaji wa namna gani anapaswa kuwa nao ndani ya kikosi?
Huenda viongozi wa Simba wakawa wameichukua hiyo kauli tofauti na vile ambavyo inachukuliwa. Tunavyosema mwalimu apewe majukumu au aachiwe majukumu kwa ajili ya kufanya usajili ni nini? Ni kwamba nahitaji beki wa kushoto mwenye quality yenye level fulani. Kama naye atampendekeza au anapendekeza majina matatu, lakini hakuna kocha ambaye anapendekeza jina moja, maana yake tayari wewe ni mchezaji wako ambaye umemchagua, huenda ni rafiki yako. Maana yake pendekeza majina matatu ambao uongozi waende wakafanye usajili huo. Ndio maana timu nyingi au karibia kubwa zote zina maskauti. Maana yake kocha akipendekeza anahitaji kiungo namba 10, ni jukumu la wale maskauti kwenda kumtafuta yule kiungo namba 10. Lakini sasa Simba wao wamemwachia jukumu Fadlu atafuta wachezaji aliowaona kwa macho yake ya nyama, anaowajua, afanye nao kwenye mazungumzo kwenye budget ambayo Mo Dewji atatoa fedha. Maana yake sasa kumbe ataenda kumchukua mchezaji ambaye alimuona labda miaka hiyo Orlando akiwa bora, sasa hivi hana ubora huo, lakini anamwamini alikuwa bora, akaenda kumleta mchezaji ambaye kapitwa na wakati. Umeelewa? Au akaenda kumpata mchezaji ambaye kaambiwa okay, tunataka dola labda 5,000 mfano, tukamsajili mchezaji fulani. Alafu yule mchezaji akaona mbona kuna mchezaji ana quality kama hiyo, hata dola 3,000 tunaipata inakaribiana, na akiangalia quality anaona kama kwa macho yake inaendana, akawapiga tayari huyo kocha kala cha juu.
Anakula cha juu.
Kwa ndio maana nasema siamini kile alichokifanya kama ni sahihi, ila tusubiri kuona kama atani prove tofauti na kile ambacho nakifikiria Fadlu Davids.
Tumalizie kwa Simba, tuwageukie wananchi Young Africans. Unaiona Simba ya aina gani msimu ambao unafuata na haya majina ambayo kweli akitimia mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba, Faisal Salum, Jonathan Sowah na wachezaji wengine kadhaa, inakuwa Simba ya aina gani?
Of course Simba itakuwa timu nzuri sana. Wanasajili wachezaji wazuri sana, isipokuwa changamoto inakuja ni kwamba Simba watasajili wachezaji 6 wa kigeni na wataondoka 6 wa kigeni. Hao 6 ambao wanakuja, kuna wachezaji ambao wanahitajika waingie kwenye kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kitaachwa na mapengo baadhi ya wachezaji ambao wameondoka. Chemaloni nimesema anaondoka, Ateba anaondoka, maana wanakuja wachezaji wapya kuingia kwenye yale maeneo ya hao wachezaji. Sasa tafsiri yake ni kwamba kunaweza kuwa na changamoto ya wachezaji ambao wakaanza na flop ya chini, baadaye akaja kuibuka kama ambavyo alianza Mavambo, alianza hali ya juu baadaye akabadilika. Kwa hiyo ni yote tunaweza tukajua katikati ya msimu au namna gani, lakini msimu ujao kwa Simba sio msimu wa kutengeneza timu, kwa sababu ndio msimu mmoja uliosalia kwenye mkataba wa Fadlu. Kwa maana yake kama atakuja na kauli ya kutengeneza timu hata msimu ujao, maana yake hata Fadlu Davids yeye amekuja kufanya mkataba wa miaka miwili wa kujaribu ama kutengeneza timu, aweze akawa kocha wa makombe.
Farasi wa vita Mwalimu Fadlu Davids, tumeona msimu uliotamatika alikuwa na project ya kutengeneza timu. Pengine msimu unaoanza unaona Simba Sport Club wameacha baadhi ya watu ambao walikuwa kwenye project ya Mwalimu Fadlu alikuwa anatengeneza timu. Pengine msimu unaokuja Mwalimu Fadlu umesema hatakuwa kwenye ile project ya kutengeneza timu. Hauoni kama itamsumbua hivi kwa namna moja au nyingine? Maana yake kuna maingizo mapya mengi sana.
Itamsumbua, lakini hakuna namna, atasumbuliwa na itamsumbua, lakini mwisho wa siku watu wanataka ubingwa shehe. Yaani watu hawataki tena msimu ujao uje waambie wanatengeneza timu. Msimu ujao Simba inahitaji ubingwa kuanzia kwenye maneno hadi kwenye vitendo. Yaani mashabiki naamini hilo wanalifahamu wa Simba. So kwa hiki ambacho kinafanyika kwenye usajili ni mwalimu mwenyewe utashi wake namna ya kuweza kuwatumia hao wachezaji, lakini ni ngumu kuingiza wachezaji sita kama watengee kikosi cha kwanza kwenye msimu huo wa kwanza kwenda kuchukua ubingwa. Ni kama vichekesho fulani hivi ambavyo Tabora United wanaishi navyo. Wanaamini wanapunguza wachezaji 90% kati ya wachezaji waliokuwepo msimu uliopita. Alafu wanaamini vile vile msimu ujao ambao watakuwa wametoa wachezaji 90% watakuwa wanaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Ni vichekesho tu hivyo.
Farasi, tumezungumza mengi sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Tuamulike Young Africans, wao wanaonekana ya kwamba ni tishio kwenye ligi yetu kuu ya Tanzania bara. Vyuma vitatu mpaka hivi sasa wameshatambulisha. Casemiro kutokea kule visiwani Zanzibar mapema hii leo, lakini Offen Chikola, lakini pia Musa Bala Conte. Huu ni usajili wa aina gani kwa Young Africans?
Of course, usajili wa Yanga ambao wameufanya kwangu binafsi na uona ni usajili wa magazeti ama usajili wa mitandaoni.
Usajili
Wa magazetini ama usajili wa mitandaoni. Ndio usajili wa Yanga nauona.
kwa nini farasi?
Tazama sajili za wachezaji wote wa Yanga waliosajiliwa. Ni sajili za ambazo tuliziona toka msimu uliopita kwenye level ya macho yetu ya nyama, tumeshuhudia walichokifanya. Simbezi Offen Chikola ni mchezaji ambaye aliwaadhibu kwenye mechi waliokutana nayo, lakini amewaka kwenye mechi ngapi za Tabora United? Kwa hiyo ni wachezaji ambao waliibuka kuimbwa msimu uliopita ndio ambao wamesajiliwa Yanga Afrika. Casemiro, mmoja ya viungo bora kutokea pale Zanzibar, ameimbwa sana akiwa kijana mdogo kwenye ligi ya Zanzibar msimu uliopita. Yanga amepita naye, kwa maana yake kumbe bila kuimbwa hao wachezaji Yanga inaweza isisajili mchezaji yoyote. Msimu huu wachezaji wengi waliowasajili Yanga